Na mtazamaji, karibu tena kwenye awamu yetu ya pili ya Tamrini. Jina langu ni Kasichana Masha na Lucy Mwaura ni mwenzangu wa lugha ya ishara. Tayari mgeni wangu Bwana George Gibore ambaye ni katibu mkuu wa chama cha maafisa tabibu hapa nchini tayari ashafika katika studio zetu, na leo nataka tudadavue kwa kina maswala ya afya mwaka huu. Mwaka ni mpya umeanza, pengine kama matibabu, pengine wako na mipango gani mipya pengine ya mwaka huu, tutarajie nini kama kutoka kwao kama matibabu, na yeye kama katibu mkuu pengine ako na mikakati gani ya kuhakikisha kwamba sekta ya afya inazidi kuimarika zaidi, hata wakati huu ambapo wananchi wanaendelea kujumuishwa katika hii mikutano ya hadhara ya kuzungumzia kuhusu swala zima la hii bima mpya ya afya ambayo inatarajiwa kuanzishwa mwaka huu ifikapo pengine katikati ya mwaka huu mwezi wa 6 hapo. Bwana Gibore, karibu sana. Habari za chama?
Asante sana kasichana, na sijui kwa nini wanakuita kasichana.
Mko salama?
Nimeona si kasichana kadogo.
Naam, karibu sana katika studio zetu.
Asante kabisa kwa kutukaribisha, haswa haswa kuangazia masuala makubwa ambayo yanahusiana na afya zetu na afya za Wakenya na jinsi gani tunaweza endelesha wizara yetu iweze kunawiri.
Naam. Naam, kweli kabisa. Kweli kabisa.
Ndio.
Naam, tukianza tu kama chama ama kama katibu mkuu, pengine tumeanza mwaka mpya.
Ndio.
Miaka ya nyuma tumekuwa tukishuhudia sana tu baadhi tu ya migomo ya hawa wauguzi na wahudumu wa afya katika nyanja mbalimbali, katika sekta mbalimbali. Mwaka umeanza, ni mwaka mpya, pengine sasa hivi tutarajie nini katika Wizara ya Afya, hasa katika kitengo chenu cha matabibu?
Swali nzuri, na nataka nianzie mahala ambapo umetaja juu ya migomo, na nikasema kwamba migomo ni mbinu ya kuweza kuwasilisha kwa serikali ama mwajiri matatizo yale ambayo yamekuwepo ambayo hayajatatuliwa kwa muda.
Naam.
Ila tatizo ni kwamba wakati ambapo tunakuwa tunaongelea masuala haya, mara mingi tunaangazia masuala tu ya migomo na tunasahau matatizo ambayo yametusukuma kwenye migomo.
Yalisukuma, naam.
Kwa mfano kama sasa tuko na mjadala tunaendelea, vile ambavyo umesema kuna public participation inaendelea ya zile kanuni ambazo zinatakiwa kuhakikisha kwamba ile sheria ambayo tumeitengeneza ya Social Health Insurance inaweza kutuwezesha kuimplement.
Kweli kabisa.
Na kama vile ambavyo umetaja kuna matamshi yale ambayo sisi wenyewe tumeisha yatoa na tumetoa mapendekezo yetu na tumesema kwamba ni dhahiri serikali iweze kuona maneno haya.
Kweli.
Wakati mwingi sisi kama viongozi vya wafanyakazi haswa haswa wale maafisa tabibu ambao tunawaongoza, ni kwamba sisi hatuko kinyume na serikali, ila kwa sababu tuko katika nchi ambayo inaongozwa na sheria, tunasema lazima tufuate sheria na sheria ziwe zile za kuweza kujiendelesha, sio tena za kumdunisha mfanyakazi. Hii sheria ambayo imetengenezwa, kwa mfano sisi tumesema kuna jambo moja ambayo hatukubaliani nao, kwamba kwa sasa wahudumu wa afya wana bima ambaye inaitwa tosheleshi, ile ambaye enhanced insurance. Wakiitoa hiyo wanatupatia ile sasa ndio inaitwa social, ambaye ni kila mmoja ako katika mkondo sawa, whether unalipa kidogo ama juu, ambapo pia ni jambo muhimu, ambapo pia hilo ndio jambo lilikuwa bado kwa ile ambaye ni NHF. Lakini pia kwa sababu ya sisi shughuli zile tunazozifanya zinatuweka katika hali ya tahadhari kila wakati, mgonjwa anaweza kuja na infectious condition na anakuambukiza. Kwa hivyo tukasema kwamba wahudumu wa afya haswa wanahitaji bima ambaye ni tosheleshi, ambaye haina vipimo. Kwa mfano kama sasa hii kanuni wanatengeneza, wanasema wataweka zile wanaita tariffs. Yani iwapo kama umeenda sehemu fulani ni kiwango gani cha pesa unaweza kutumia.
Kutumia, naam.
Na pia wamesema kwamba huwezi enda katika hospitali zile ambazo ni level 4 and above kama haujaenda katika sehemu za hizo hospitali za chini. Na sisi tumesema hiyo ni nzuri kwa mwananchi wa kawaida, lakini si kwa mfanyakazi. Utamlazimishaje yule ambaye anafanya huduma katika level 4 aende kuanzia level 1 ndio ajue kuja level 5 level 4 kupata huduma, ama level 5 ama level 6? Kwa hivyo hiyo tunasema kwamba inakiuka haki za mfanyakazi, na sisi tunasema kwamba hatuwezi toka katika zile sheria ambazo ni Ambazo zimemwangazia ama zinampatia, ziko na faida kwa mfanyakazi, na tena tuzidunishe. Hiyo waangalie kabisa, warekebishe. Wasiporekebisha, mi naona kuna utata bado. Mbeleni tulikuwa tumesema tuna utata na mambo ya masuala ya 2.5, 2.7 zile ambazo wanakata, lakini tukasema sawa, iwapo basi, kwa sababu katika sheria ambayo ni ya waajiri inampatia uzito mwajiri aweze kumhakikishia mfanyakazi ako na bima ya afya tosheleshi. Haijasema kwamba mimi mwajiriwa nijinunulie bima. Lakini sasa imefanywa, imekuwa sheria, kila mmoja anakatwa. Mimi kama mmoja mahala ambapo nimekaa nasema ni sawa, kwa sababu mahala nilipo ninalipia mzazi, ninalipia wale ambaye labda wananitegemea. Lakini kama hii sheria ikija, basi pia inapunguza mzigo upande ule mwingine, lakini imenipatia mzigo zaidi mimi. Na inasema sheria hii wamesema kwamba kitengo cha kwanza cha afya kitakuwa kinaanzia katika ile tunaita household. Na pia household ndio itakuwa yani hiyo ndio sehemu ya watu kulipia insurance. Kwa mfano wale ambao hawana ajira, kama baba analipa ama mama ndiye analipa, ndiye ameajiriwa, ndiye atakuwa principal person ya kulipa, contributor wa hiyo social health insurance. Tatizo ni kwamba kwa sasa kwa wale ambao wanaajiriwa, kama mama ameajiriwa, baba ameajiriwa, wote bado ni contributor, lakini benefit ni moja. Hiyo wamenyimwa haki yao ya kisheria ambayo sasa inatakiwa kuwa, kwa sababu si eti inakuwa imewapatia eti unaweza tumia hii kisha tena utumie hii. Unatumia moja tu kwa mkufuo. Kwa hivyo hizo sheria zinakingana na ni lazima serikali waweze pia kuangalia masuala hayo na warekebishe. Bas sisi tumesema kwamba si masuala mabaya, ni masuala ambaye yanatakiwa yakiwa implemented vizuri tuweze kwenda nayo, kwa sababu suala kubwa ambayo tulikuwa nayo katika ile NHF ni kwamba watu hawakuwa na imani na NHF kwa sababu tulikuwa tunachangisha, hatuoni huduma na pesa zetu zinaibiwa kila siku.
Naam.
Vile vile ambavyo waziri alitaja juzi, akasema kwamba kumekuwepo na wizi karibu ya bilioni 20. Okay. Kama umejua wale ambaye ni wezi, hatujaona hata mmoja amekamatwa, hatujaona hata mmoja ambaye ametiwa korokoroni ama basi ameweza kuhukumiwa. Kuna tatizo kubwa iwapo tutaita kila mmoja ni mwizi alafu hakuna hatua ambayo tunachukua kama serikali.
Sasa Bwana Gibore, pengine nikichanganya hilo swala ambalo nazungumzia, pengine nikuulize na hili swali la kwamba waziri pia juzi alikuwa kwenye mahojiano na kituo fulani hapa cha runinga hapa nchini na akaweza kusema kwamba baadhi tu ya mabadiliko ambayo yanakuja na hii bima mpya ni kwamba hii bima mpya itafanya kazi kwa kidijitali zaidi, kwa hivyo kumaanisha kwamba huenda ikawa na uwazi zaidi.
Ndio.
Je, unadhani hili swala pengine pia litasaidia kabisa katika kupunguza swala zima la ufisadi?
Ni swala nzuri. Najua kuongea ni kuzuri kuliko ni rahisi kuliko kutekeleza.
Naam.
Hata hii NHF wakati ilipo kwa sasa, mtu akijaribu kutumia kadi yangu itaniambia hapa kuna mtu anatumia kadi yako.
Kadi. Naam.
Lakini pia ujue kwamba digital ama zile system zinakuanga safi kama vile yule ambaye anayezielekeza ni msafi. Iwapo basi mwelekezi wa system atakuwa ni mwizi, kama vile bado tuko na system. Si eti NHF haina system, iko na system. You register, ni digital na kila kitu unaweza fanya digital. Lakini tatizo ni kwamba bado kuna wizi. Hiyo ndio hakikisho yenye ambayo bado hajasema ni kivipi. Licha ya kusema kwamba tutakuwa tumeweza kuwekeza because hatukuwa na sheria kweli za kidijitali katika sekta yetu ya afya, lakini sasa tunazo. Lakini pia tunasema kwamba hiyo sio hakikisho kabisa kwamba hakutakuwepo na wizi wa zile hela ambazo tumeweza kuweka pamoja kwa ajili ya kuhudumia wagonjwa. Hiyo sio hakikisho. La pili, si hakikisho kwamba wale ambao wanachangia ama wale ambao ni wafuasi ambao wameregister katika hiyo social health insurance watapata huduma wanapokuwa wamehitaji. Hii kanuni ambazo tumezitengeneza kwa sasa, unaona tuna masuala yote yale ambayo tumeelekeza yanaangazia masuala tu ya kuweza vile ambavyo tunaweza lete pesa pamoja. Ni sawa, sio vibaya.
Lakini ujue kwamba leo hii unaenda katika mahospitali zaidi ya 22 hapa Nairobi hayana wahudumu wa afya, ni kumaanisha hazifanyi kazi.
Naam.
Ukienda pia katika kaunti zingine hazifanyi kazi. Kila mmoja ambaye atakuwa amechangia katika hii social health insurance ana expect kwamba ninapoenda katika kutafuta huduma katika hospitali ya ile ambayo iko karibu na mimi, nitapata mhudumu wa afya ama afisa tabibu ambaye atanipatia huduma ya kwanza. Ya pili, ahakikishe kwamba zile laboratory ziko hapo zinafanya kazi, ziko na reagents ama vile vifaa ambazo zinahitajika.
Na vifaa vinavyohitajika.
Alafu pia tuwe tuna madawa. Kwa sasa hiyo ni kitendawili ambacho hakuna mmoja ambaye amekiangazia. Ni sawa tumesema kwamba tunajaribu kuimprove ile inaitwa KEMSA kwa ajili ya kuhakikisha kwamba madawa yataweza kusambazwa wakati ambapo yanapohitajika.
Naam.
Sio tatizo. Lakini mwenye ambaye ataenda kufanya hiyo kazi ni nani? Hatujaona serikali hata moja ikiangazia. Na ukumbuke kwamba serikali iliyopo iliahidi kwamba kwa siku zao za kwanza kuwa kazini 100 walikuwa waajiri wahudumu wa afya 100,000. 100,100.
Naam.
Walipokuja kwa sababu ya ile sheria ambayo tumeipitiza ile ya primary health care, tumeweza kuajiri wale sasa ni community promoters 100,100.
Naam.
Lakini ujue kwamba hawa sio replacement ya healthcare professionals because healthcare promoters hawana uchuzi wowote, yani si professionals kwa namna moja.
Kwa namna.
Ile kazi hata wanayoifanya ni kwamba watakuwa wanafanya community sensitization, kumaanisha kwamba kutakuwepo na mafuriko ya wale ambao wanahitaji huduma ya afya katika hospitali ya umma, lakini hakutakuwepo na huduma ya afya kuwashughulikia. Na ninakumbuka wakati ambapo kiongozi wa nchi alipotafuta kufanya masuala haya, wale ambaye ni magavana walisema, wakapinga, wakasema ni kazi yao.
Naam.
Lakini ni kazi yao, lakini hakuna mkakati, hakuna mikakati yoyote ya kuweza kuajiri wahudumu wa afya. Na wahudumu wale waliopo ni wachache, wengine hawajapandishwa vyeo, wote hawako motivated kufanya kazi vile ambavyo inavyohitajika. Kwa hivyo ni kwamba tumeangazia swala moja, tumesahau masuala mengine ambayo yanachangia kuhakikisha kwamba tunayo quality services ambayo tunayohitaji. Kwa sasa ndio maana unaona malalamishi yanatoka upande huu, wahudumu wa afya wanalia, hawa wanalia, na mara mingi mimi huwaga nasema kwamba wale ambao wanachangia masuala haya ni wale ambao wanafanya uamuzi, wanatunga sheria, kwa sababu kila mara wao wanatunga sheria, wanatufanyia vile ambavyo tunatakiwa kufanya katika sekta yetu ya afya, lakini wao wenyewe wanatafuta kupewa huduma katika hospitali ya kibinafsi.
Naam.
Na mpaka sasa katika hii SHA wameweza kuweka, kwa sababu hakuna mwananchi wa kawaida ambaye ata benefit na ile kitengo ama section ambayo imeprovide kwamba mhudumu mwenye ambaye atakuwa anahitaji huduma ya afya ataenda nje ya nchi. Hii tunaiona kwa sababu wameiweka pale kwa sababu ya wale watu wa social status zao ziko juu. Si Mkenya yoyote anaweza kugaranti kwamba Mkenya yoyote haitakuwa rahisi kwenda nje ya nchi, kwa sababu pia kwenda nje ya nchi kuna gharama ingine kando na ile ambayo NHIF inaweza lipia. Kwa sababu NHIF inaweza tu kukulipia mahali ambapo umeenda umepewa huduma, lakini kuruka, kupanda ndege kwenda kila kitu. Kwa hivyo wao wana uwezo huo na wanajaribu kuprepare njia yao kuhakikisha kwamba huduma kila wakati wanaipata vile ambavyo wanavyohitaji.
Lakini tukiangalia pia kulingana na waziri ni kwamba watajaribu kuboresha hata vituo vyetu vya afya ili kwamba yani isifike kiwango kwamba lazima kwamba mtu anahitajika kusafirishwa nje ya nchi ili kupata matibabu. Vituo vyetu vyote vya afya viweze kuwezeshwa vilivyo ili ziweze kutoa zile tiba na yale matibabu yanayohitajika ili simgharimu yule mkazi ama mwananchi wa Kenya kuweza kulazimika kusafiri nje ya nchi.
Ndio nasema basi hiki kipengele cha kuweza kuruhusu watu kwenda nje ya nchi hakingekuwa moja ya vile ambavyo wamevipendekeza.
Naam. Naam.
Hii ingekuja baada ya sisi tumesema kwamba tumeona kwamba sisi wenyewe hatuwezi. Kabla hata hatujafanya already tumeshatengeneza kwenda nje. Kwa hivyo kumaanisha kwamba kuna wale lazima tu consider sana na kuna wale lazima waachwe hapo hapo.
Naam.
Kwa hivyo basi nasema matamshi si mabaya, lakini utekelezaji kawaida nchi yetu ya Kenya, utekelezaji umekuwa kidonda ama umekuwa shida kubwa kila sehemu katika ugatuzi na serikali kuu.
Naam. Kweli.
Na ndio maana tunasema kwamba tunapotaja jambo moja tuhakikishe kwamba tunazo sheria. By the way, hatuna upungufu wa sheria.
Iwapo sheria zetu zitatimizwa vizuri, kila Mkenya ataweza kufurahia huduma anazozipata. Leo hii Wakenya hawalii sababu ya uchungu ya kulipa tax ama kulipa hizi ushuru. Wanalia kwa sababu licha ya kwamba wanalipa, services wanayoipata haicommensurate, yani hailingani na vile ambavyo wanalipa ushuru. Nchi nyingi hata zile ambazo zimeendelea, watu wanalipa zaidi ya asilimia 50, lakini ukipata huduma ya afya ni bure kabisa kabisa. Na wahudumu wa afya wako na madawa yapo na kila kitu kipo katika hospitali wanachokihitaji. Cha pili, watoto hakuna wakati ambapo bora umepeleka mtoto shule, mashule yamedadifishwa na yako na walimu. Sasa sisi tumeachwa hapo katikati. Uamue, upende, usipende, utapeleka mtoto wako kama unataka asome katika sekta ya kibinafsi ndio aweze kusoma, lakini umelipa ushuru ambao unataka ukusaidie. Kwa hivyo kila kitu ikiwa gharama iko juu na tunalipa taxation na hatuoni zile services ambazo zinalingana na malipo yetu, basi kila Mkenya atafanya kelele. Kila Mkenya atafanya kelele. Lakini iwapo leo tutasema basi kuna utofauti tunataka kuulete kwamba mmeisha tupatie ushuru wenu na huduma hii ambayo tunayoifanya utapata 1 2 3.
Naam.
Lazima tujisukume kama nchi na tuweze kuona mabadiliko yale ambayo tunayatazamia yanakuja kwa ajili ya kila Mkenya kusema okay, nimeona kuna tofauti. Lakini iwapo hakuna tofauti inayokuja, nafikiri tuko katika mgogoro mkubwa.
Naam, umezungumzia suala la kwamba hawa wahudumu wa afya nyanjani ama hawa CHPs, Community Health Promoters, kwamba waliweza kuletwa ili waweze kuleta huduma za afya kwa kiwango cha chini kabisa, kwamba waweze kutoa huduma pale katika nafasi ambapo yule mkazi ama yule mwananchi anaweza kuifikia kwa urahisi zaidi. Sasa kwa mtazamo wako, je, unadhani kwamba hawa wahudumu wa afya nyanjani wamewezeshwa vilivyo katika kuhakikisha kwamba huduma za afya zinafikia mwananchi wa chini kabisa? Na pia ukazungumzia swala la kwamba hawa pia ni jukumu lao kuhamasisha wananchi kuhusiana na huduma ambazo zinatolewa katika vituo vyetu vya afya. Je, pia ni jukumu lao kuwafahamisha wananchi pia kuhusu magonjwa mbalimbali ambayo yapo, ambayo wananchi hawayafahamu, ambayo pengine yamechipuka, ama huwa ni jukumu la nani?
Ndio. Jambo la kwanza ni kwamba by the way kuna sheria lazima wale ambao wameweza kuajiriwa kama community promoters waweze kuhamasishwa pia wakuwe na knowledge ile ambayo inastahili, ili kusudi wasiwe tu watu wanaotembea tembea hawana shughuli zile ambazo zinaweza kutranslate to an impact katika kupeana huduma ya afya.
Naam.
Haya, nikisema hivyo ni kwamba tunasema Kaisari apewe yake na Yesu apewe yake. Ni kwamba kweli hilo ni jambo nzuri, na ukumbuke kwamba si eti hatukuwa na hudumu wale ambaye wako katika hicho kitengo, walikuwepo, lakini hakukuwepo na sheria ambaye inawawezesha waweze kuwepo na wakifanya kazi hata serikali kuweza kuwaridhia.
Walikuwepo. Naam.
Kwa sasa serikali imesema itawalipa kiwango fulani, imesema inawapatia sijui 3,000 na wale wengine watoe shilingi, na kaunti pia itakuwa inatoa pesa kiwango fulani.
Yeah. Shilingi 3,000. Naam. Naam, inatoa kiwango fulani. Naam.
Hiyo pesa haifikii kiwango cha chini ile ambayo tunasema serikali imeweka kwamba unaweza mlipa hata mfanyakazi wako wa nyumbani, lakini unamtaka huyo mtu afanya kazi masaa 6 ama masaa kadhaa ili kusudi aweze kufikia zile nyumba ambazo zimewekwa chini yao.
Wa nyumbani.
Na tumesema vile ambavyo umesema ni kweli kwamba iwapo basi tutatekeleza hiyo hatua vizuri ama huo uamuzi ama hiyo sheria vizuri, ni kwamba kitengo chetu cha kwanza cha huduma ya afya ni familia, jamii, ile ambayo tunaita household. Basi hapo akizunguka, wakati ule anazunguka atapata mtoto fulani hakwenda shule. Kwa nini? Labda amelala, hajaenda shule kwa sababu mama hata hana pesa ya kumpeleka hospitali, hata ile transport tu. Yeye anatakiwa kutake initiative ya kuhakikisha mtoto ameenda hospitali na amenotify wale ambaye wako karibu.
Hospitali.
Na pia akizunguka pale apate mzee wa makamo ama mzee ambaye ni amezeeka, mama ambaye amezeeka ama baba, anampima pressure, anahakikisha kwamba amemuuliza, akipata uko na dawa, kama pressure iko juu, uko na dawa, hauna dawa, hujaianzishwa nini na nini. Kwa hivyo anamwarifu hospitali ile ambaye ni liaison facility, inaweza kuja na achukuliwa na aende kupewa huduma.
Naam.
Hiyo ni kazi nzuri na tunasema ni nzuri, lakini ndio tunasema licha ya kwamba watakuwa, iwapo tu nasema kwamba iwapo itatekelezwa vile ambavyo inavyostahili, lakini kama bado ni yale masuala ya sisi kufurahia kitu kinapoanzishwa, ile ambayo tunasema launching, we always launch But kuangalia ndio ianze kutimilika inakuwa tatizo, basi hapo ndio tunasema kuna matatizo.
Naam, naam.
Na basi vile ambavyo umeweza kuuliza ni kwamba wako na kazi hawa wahudumu wa afya kiwango cha chini wako na kazi ya kufanya, lakini pia kazi yao ya kufanya ni lazima wakuwe wahamasisho. Kuna wale wameshahamasishwa kwa kweli na wanajua kazi yao, lakini kuna wengine ambao wako kitengo cha chini. Ile ambaye itakuwa dangerous ni wakati ambapo wataruhusiwa kutoa huduma ile ambayo hawawezi. Kwa mfano wakuja pale wapime sukari na wasomee mtu kwamba uko na sukari na mtu akimbia akiwa na ameweza kushtuliwa na aanze kuleta matatizo, kwa sababu hakuna sheria bado inawaruhusu kuweza kufanya vitengo hivyo, kwa sababu ndio maana tuko na vitengo kama vya mahabara, tuko na vitengo vile wanafamasia, tuko na vitengo vile pia za wahudumu wa afya wengine kama nurse na clinicians.
Naam.
So hao vitengo kila mmoja anajua line yake ya kazi. Wale tumeweka pale kama general sensitization unit. So wao ni kuhamasisha community na kuilete, lakini pia hawaifanyi wenyewe kwa sababu watakuwa pia na public health officers wale ambao wanatakiwa pia kuwasaidia wale ambao wana ufahamu mzuri. Ndio.
Naam, pengine tu tukimalizia, sijui uko na wosia gani pengine kwa serikali sasa hivi, kama tulivyosema kwamba kuna hayo maongezi ama maoni ambayo yanakusanywa ya wananchi ambayo yanaendelea, pengine mko na maoni gani kwa wizara yetu tunapokaribia ama tunapo sasa kutaka kuvalia njuga kabisa hii bima mpya ya afya?
Ni kwamba vile ambavyo sisi tuko hapa tunasema kwamba maafisa tabibu, sasa kuna utulivu katika sekta ya afya. Hujaona kuna mapepe mengi, lakini tunasema kwamba kuna masuala yale ambaye ni ya maisha yamepewa sheria jinsi gani yatakavyotimizwa ama tekelezwa. Kwa mfano kama kuwapandisha vyeo wahudumu wa afya haswa maafisa tabibu, sisi tunasema kwamba haijakuwa ikitekelezwa vile ambavyo inavyofaa na imechangia migomo mingi. La pili, hatuna wahudumu wa kutosha, hatuna maafisa tabibu wa kutosha katika vitengo vyetu vyote vya mahospitali. Ili kusudi ndio tuweze kutekeleza ama tuweze kuona manufaa ya hii SHA, lazima tuwe na hudumu wa afya wa kutosha, wale ambayo wataweza hakikishia mwananchi amepata huduma ambaye ni ya kiwango ambacho kinachokubalika kimataifa. Si tu mambo ya kuongea. Iwapo ni mambo tu ya kuongea kwa sababu tu tunataka kuwekeza ama kuweka pesa ama tumechange sheria, basi haina maana yoyote kwa Mkenya, na ni lazima pia tujiulize mara ya pili ni namna gani tunaweza chukua hatua hiyo. Serikali, huu ni ushauri kwa serikali kwamba kunapokuwa kumetulia haimaanishi hakuna matatizo, haimaanishi kwamba hakuna maneno, lakini lazima tukue yani tuweze kuwa watu wa kuendea kuacha kwa ajili ya kuweza kutatua matatizo yaliyopo, licha ya kusubiri na wakati ambapo moto imeshawaka ndio sasa unajifanya kuja kutatua. Kwa mfano, saa hii wahudumu wa afya wanasukumana na serikali kwa ajili ya kuhakikisha wamemalizana na mikataba yao ya kikazi ile CBA.
Naam.
Kwa mfano sisi tumekuwa tukiongea zaidi ya miaka 4 sasa. Koti imesema nenda muongee. Hata mpaka koti order ziko, lakini hawataki kutekeleza. Wanasubiri wakati ambapo kuna msukumano ama kuna mgomo ndio wajifanye kuja kwenye meza, lakini watoke. Interest haiko kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kuna services ambaye haiko interrupted. Hawana mipango na mikakati kama hiyo. Sorry. So kwa hivyo tunahimiza kwamba wasisubiri mpaka kuna matatizo, wasisubiri mpaka kuna migomo ndio waweze kutatua matatizo ambayo wanakabili wahudumu wa afya, waweze kukua na waweze kujitolea na waweze kuanzisha mchakato wa kumaliza matatizo hayo kabla hatujakuwa na migomo, kwa sababu nafikiri kuna wakati ambapo inakuja na tunajadiliana na itakuja kwa wakati mmoja. Na sisi sio kwa sababu tuko anti government, ni kwa sababu tunataka serikali itekeleze wajibu wake. Asante.
Naam, hatuombe hiyo migomo itupate, manake wanaoumia siku zote huwa ni wananchi. Shukrani sana Bwana George Gibore kwa kuweza kuungana nasi siku ya leo kwenye Tamrini, na asante sana mtazamaji kwa kuweza kuungana nami kwenye Tamrini siku ya leo.
Asante.
Kasichana Masha ndio jina langu, mwenzangu wa lugha ya ishara amekuwa Lucy Mwaura. Tupatane tena saa 10 kwenye Kurunzi Mashinani, nakutakia mchana mwema. Shukrani.